Asubuhi njema popote pale ulipo mtazamaji na msikilizaji, na karibu katika neno letu la siku ya leo. Leo ninasoma kwenye kitabu cha Zaburi 18 mstari wa 30. Unasema hivi: Mungu njia yake ni kamilifu, ahadi ya Bwana imehakikishwa, yeye ndiye ngao yao wanaomkimbilia. Msikilizaji, huu ni mstari ambao nimekuwa nikiutafakari kwamba njia yake Mungu ni kamilifu. Na wakati mwingine kama wanadamu inafika wakati na tunaanza kuuliza maswali kuhusiana na njia zake Mwenyezi Mungu. Na nilipokuwa tu natafakari hili neno, nikaona ya kwamba ni vizuri sisi katika yale mambo tunayoyapitia tuamini njia zake Mwenyezi Mungu. Maana anatuambia hivi, yeye ako na mipango mema juu ya maisha yetu. Kwa hivyo ni sisi tustahili kujiweka katika njia zake Mwenyezi Mungu. Maana neno linatuambia Mungu njia yake ni kamilifu. Na pia unapoangalia pale, Ayubu alielewa hili na alielewa njia za Mungu ni kamilifu na zina makosa. Njia za Mungu pia zina faida yake wewe unapojiweka pale. Unapoangalia Ayubu 23 mstari wa 10 hadi 12 nasema, lakini yeye aijuaye njia, aijua njia niendeayo, akisha kunijaribu nitatoka kama dhahabu. Mguu wangu umeshikamana sana na hatua zake, njia yake nimeishika, wala sikugeuka. Sikurudi nyuma kuiacha amri ya midomo yake. Nimeyatunza maneno ya kinywa chake zaidi ya riziki yangu. Huyu ni mtu ambaye alikuwa ameelewa kabisa njia yake Mungu ni kamilifu, na akashika hili, akajua hivi, akamwambia Mungu, yeye anaijua njia niendayo, akisha nijaribu nitatoka kama dhahabu. Na utapata kwamba neno la Mungu linatuambia hakuna na ambalo ni jaribu Mungu liachilia kwa wale anaowapenda, kwa watu wanaoitanishwa na jina lake, na ambalo linaweza kumshinda. Na huyu ni Ayubu akaelewa hilo, na alilokusudia moyoni mwake akasema, mguu wangu umeshikamana sana na hatua zake. Hizi hatua za hii njia yake Mwenyezi Mungu na ambao ni kamilifu, njia yake nimeishika. Yaani sitaki kufuata njia nyingine, sitaki kufuata njia nyingine, nimeshika ile ya Mungu wala sitaigeuka, nitaifuata hiyo, sitarudi nyuma wala kuondoka katika ile njia, kwa sababu hii njia yake Mungu ni kamilifu. Unaona, anasema sikurudi nyuma kuiacha amri ya midomo yake, kwa sababu ile njia utaielewa zaidi na ile njia utaifuata wakati unazishika amri ya midomo yake Mwenyezi Mungu, neno lake. Na unaona anaendelea kusema zaidi, nimeyatunza maneno ya kinywa chake zaidi ya riziki yangu. Wengi tutamwasi Mungu, wengi tutaondoka katika njia za Mungu kwa sababu ya riziki yetu. Lakini Ayubu anatuambia hivi, nimeyatunza maneno ya kinywa chake zaidi ya riziki yangu. Kumaanisha hii njia ya Mwenyezi Mungu na ambayo ni kamilifu ni muhimu katika maisha yetu. Sijui nini tunachokipitia, lakini nimekuja kukuambia hivi, njia yake Mwenyezi Mungu ni kamilifu. Usimuulize maswali katika hilo ambalo unalolipitia, usije ukaondoka katika ile njia. Kama Ayubu, kuwa assured, kuwa na hakikisho kwamba utatoka kama dhahabu. Ndiyo umeweza kuwa umechakaa, lakini utakapoondoka pale utakuwa mtu wa dhamani zaidi, kwa sababu unapopitia wengi watakuona wewe ni mtu bure, wengi watakuona wewe ni mtu una dhamani yeyote. Lakini utakapotoka pale, Ayubu anasema ukishanijaribu nitatoka kama dhahabu. Dhahabu ni asilimali ama rasilimali na ambayo ni ya muhimu zaidi na ambayo ni ya dhamani kubwa zaidi. Yaani gold iko na value, iko juu zaidi. Na Mungu anasema, Ayubu anasema ukishanijaribu najua nitatoka kama dhahabu, nami nitahakikisha kwamba nitashikamana na hatua zake Mwenyezi Mungu, njia yake nitaishika wala sitaigeuka, nitaifuata ile njia, sitarudi nyuma kuiacha amri ya midomo yake. Nimeyatunza maneno ya kinywa chake zaidi ya riziki yangu. Huyo ni Ayubu. Kwa sababu gani? Kwa sababu alielewa njia yake Mwenyezi Mungu ni kamilifu. Na huyu ni Daudi katika Zaburi pia anasema hivi, ahadi ya Bwana imehakikishwa. Ahadi mara nyingi unapotolewa Ni ahadi mtu amekupa, ni kitu huko unatarajia, na mtu amekwambia atakufanyia jambo, mtu anaweza ruka, lakini Mungu hawezi, kwa sababu neno lake linasema ahadi ya Bwana imehakikishwa, yani it's assured. Kile kilichokuahidi na ambacho amekuahidi katika neno lake, hilo atalitimiza. Maana unaposoma Wakorintho wa pili sura ya kwanza mstari wa 20 nasema, maana ahadi zote za Mungu zilizopo katika yeye ni ndio, tena kwa hiyo katika yeye ni amina, Mungu apate kutukuzwa kwa sisi. Kwa sababu gani? Kwa sababu alichokuahidi wewe atakitimiza. Alichokuahidi wewe atahakikisha kinakuja kuwafikia, maana ahadi yake imehakikishwa, ni ndio na amina. Ni wewe kufanya kutambua kama Ayubu, uzishike, ushikamane sana na hatua zake Mwenyezi Mungu. Uishike hii njia ambayo ni kamilifu yake Mwenyezi Mungu. Uchunge na usiache amri ya midomo yake. Uyatunze maneno ya kinywa chake zaidi ya riziki yako. Na hii ahadi ambayo Mungu ameihakikisha, na ambao ni dhihirisho, na ambao ni ya kweli, si ambayo inaweza rukwa, atahakikisha imetimia katika maisha yako. Anasema yeye ndiye ngao yao wakina nani? Wote wanaomkimbilia. Je, wewe wakati unapopitia mambo ambayo hayakupendezi, nani unayemkimbilia? Je, unakimbilia akiba zako ambazo umeweka benki? Unakimbilia akiba zako ambazo umeweka kwa mpango kama ardhi ama shamba? Unakimbilia wazazi? Unakimbilia hiyo kazi yako? Unamkimbilia nani wewe? Kama unamkimbilia Mwenyezi Mungu, basi anasema yeye ndiye ngao yao wote wanaomkimbilia. Na ukimkimbilia Mwenyezi Mungu ni kuonyesha kwamba unamwamini. Ukimkimbilia Mwenyezi Mungu ni kuonyesha kwamba umezishika njia zake na ambazo ni kamilifu, ni kuhakikisha kwamba ahadi zake na ambazo zimehakikishwa pia unazitarajia na unazifuata, maana amezitoa, unalishika neno lake. Ni kuhakikisha kwamba umeyatunza maneno ya kinywa chake Mwenyezi Mungu zaidi ya riziki yako. Mungu ambaye ni ngao yetu anasema hivi katika Mithali 30 mstari wa 5, kila neno la Mungu limehakikishwa, yeye ni ngao yao wamwaminio. Kila neno la Mungu limehakikishwa, yeye ni ngao yao wamwaminio. Na ukiona unamwamini, huyo ndiye unayemkimbilia. Na unapomwamini Mungu anasema wanaomwamini ni kama mlima Sayuni, hawatatikiswa. Katika hali zote watasalia kuwa imara, maana kimbilio lao ni Mungu, ngao yao ni Mungu. Wamezishika njia zake na wamezifuata, na njia ambazo ni kamilifu. Wanazijua ahadi Mungu amewapa ni zimehakikishwa, ni za kweli, zitatimia. Asubuhi ya leo, mtazamaji, ifuate njia ya Mungu na ambayo ni kamilifu. Zishike ahadi zake na ambazo zimehakikishwa, na yeye wacha akuwe ngao yako, kwa maana wewe unamkimbilia na unamwamini. Barikiwa zaidi. Jina langu ni BensonMwanza. Baba, ninakushukuru na ninakuheshimu kwa hili neno lako asubuhi ya leo. Mfalme wetu na Mungu wetu, tuwezeshe kukufanya wewe na hata kufuata njia zako na ambazo ni kamilifu na ambazo hazina mkato. Baba, tuwezeshe kuzishika sheria zako na amri zako, na ili tukupendeze wewe pekee. Tuwezeshe mfalme wetu tukufuate wewe, na ili tukaweze kupokea yote ambayo umetuahidi. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Msikilizaji, barikiwa zaidi ili neno ambalo umelipata ndani ya Mixed Flavor, kipindi ambacho wadieni ndani ya BibliaHusemaBroadcasting saa 5 ama saa 4 asubuhi hadi saa 8. Barikiwa zaidi.